Kuna mwingine hapa ambaye naye analo jambo la kumtukuza Mungu. Bwana asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Jetruda Chiwanja Kulala.
Umetoka wapi?
Nimetokea Chunya Magamba.
Chunya Magamba. Ai, Chunya wamekuja kumbe wengi sana hapa. Lakini ni baraka kwa sababu hii yote ilikuwa Mbeya kipindi hicho. Kwa hiyo wamesikia wamekuja. Ehe, tuambie kutokea Chunya umetendewa nini na madhabahu hii ya Arise and Shine?
Mimi nataka nimshukuru Mungu, nilikuwa mlevi sana.
Na ulikuwa pombe unakunywa tena?
Nimerudi nyumbani. Niishaacha kwanza, ninanuka kweli, natapika kweli.
Ukinywa pombe unatapika sasa hivi.
Hata harufu tu.
Lakini mwanzo ulikuwa unasikia raha kunywa. Sasa hivi
Saizi hana hata harufu mto kinywa, ninatapika sana.
kwa hiyo umeacha kunywa pombe.
Nimeacha kabisa.
Tuambie sasa kwa habari ya mashamba. Unasema kwamba mlikuwa mnalima hampati mazao. Sasa iko vipi?
Habari ya mashamba, kwa vile watoto wangu wamefunguliwa, wamerudi nyumbani, nimeamini kusema mwaka huu nitalima na nitapata.
Amen, amen. Udongo ambao mtumishi Mungu ameukomboa, nenda akarudishe nyumbani, utafanikiwa sana.
Nitafanikiwa na amani.
Amen. Mungu akubariki sana.
Sababu nimejiunganisha mwezi wa 8 mwaka huu.
Mungu akubariki sana mama.
Amina.
Amen. Barikiwa sana. Kutokea Chunya alikuwa mlevi naye vile vile, sasa ameacha. Mungu amemtendea. Ni baraka, ni mambo ambayo Mungu anatenda katika madhabahu ya Inuka Uangaze. Yesu Master mtenda miujiza, aendelea kuwatendea watu wote bure bila gharama yote. Kuna dada mwingine hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina lako nani?
Naitwa Sofia Arusha.
Sofia?
Arusha.
Sofia Arusha, umetoka wapi?
Sumbawanga.
Kutoka Sumbawanga mpaka hapa.
Ndiyo.
Umejisikiaje kuwepo hapa kwa siku hizi tatu ambazo mtume amekuwepo hapa?
Nimejisikia vizuri.
Umetendewa nini?
Nimetendewa, nilikuwa nasumbuliwa na kifafa. Nilivyobeba ujauzito wa mtoto wangu, ni kifafa kikawa kinaanza kunitokea.
Kifafa kilianza kukusumbua na ulipokuwa na ujauzito pia kikaendelea. Nini kimetokea sasa?
Baada ya kutumia maji na mafuta, nilikuwa nainua maji ya nyumbani na mafuta. Mungu kanitendea.
Kifafa hakipo tena.
Hakipo.
Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Kifafa kimekutesa kwa muda gani?
Miaka 2.
Miaka miwili.
Ndiyo.
Ulienda hospitali?
Nilienda hospitalini, walinipima, wakanipeleka na x-ray kupima.
Ulipoenda hospitali ulisaidika?
Nilisaidiwa, lakini wakasema una nani inaonesha una ugonjwa wowote.
Lakini bado unadondoka kifafa. Baada ya upako ndio umepona.
Ndiyo, kwa waganga nimeenda lakini sikufanikiwa.
Ulilipa shilingi ngapi kwa waganga?
Nimelipa hela nyingi.
Kama shilingi ngapi?
Siwezi nikahesabu kwa kweli.
Lakini hapo umelipia pesa yote kwa ajili ya maombezi?
Hamna.
Bure kabisa.
Ndiyo.
Umefurahi?
Nimefurahi.
Mungu akubariki sana. Waisha upako nyumbani, endelea kufurahia Arise and Shine kwa sababu Arise and Shine ni raha na Yesu yupo ndani ya Mtume Mwamposa Bulldozer, anajidhihirisha kwa matendo ambayo Mungu anayatenda. Niko na baba hapa pia ambaye ametendewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina baba.
Jina lako nani mzee?
Jina langu naitwa Magerela Bushi.
Umetoka wapi?
Natoka wilaya ya Chunya, kijiji cha Mapogolo, Mselewe, Mbeya.
Chunya.
Hii.
Chunya.
Chunya.
Okay, sawa sawa. Chunya. Tuambie umetendewa nini katika hii madhabahu ya Arise and Shine?
Katika madhabahu hii imenitendea mambo mengi sana. Cha kwanza kabisa ilikuwa kwenye kongamano la Mbeya. Kama mwaka jana hivi.
Kulikuwa na changamoto gani na nini kimetokea?
Kulikuwa na mtoto wangu alikuwa anaumwa, alikuwa amevimba sehemu za korodani. Akawa anatembea kwa kuchechemea namna hii, ameinama.
Alikuwa anatembea kwa kuchechemea. Kwa muda gani?
Sana. Kwa muda wa miaka 3.
Miaka 3 anatembea kwa kuchechemea.
Ndio.
Nini kimetokea sasa?
Sasa nilipopata habari za Mtume Mwamposa nikamleta hapa Mbeya kwenye mwezi wa 9 ule.
Ulipomleta nini kilitokea?
Mambo katika maombezi yake wala hakumgusa chochote.
Hakumgusa?
Wala hata kidogo.
Aha.
Isipokuwa tu aliomba tu mtoto akalala amenywea.
Mpaka sasa hivi yuko vipi?
Sasa hivi kidogo sasa hali ni nzuri, lakini
Kwa hiyo mwanzo alikuwa anatembea kwa kuchechemea. Sasa hivi anatembea.
kuchechemea. Anatembea vizuri.
Kwa hiyo Mungu amemtendea.
Kijana amemtendea vizuri, Mungu amemtendea vizuri.
Amen, amen. Sasa umetendewa hilo. Miaka 3 nasema kwamba alikuwa anachechemea.
Ndio.
Lakini sasa hivi anatembea vizuri. Umefurahia?
Nimefurahi sana.
Unawaambiaje wengine wanaoteseka na magonjwa?
Naomba sasa wafike katika madhabahu ya Mwamposa. Mtume Mwamposa anaweza sana.
Mungu akubariki sana.
Na mimi pia ninaomba sasa hivi.
Amen. Uwe na amani, uwe na amani, uwe na amani.
Yesu bila mtoto.
Mungu akubariki. Inatosha. Barikiwa sana.